Tanzania kwenye mambo ya siasa, Mheshimiwa Haji Omar Khair. Mheshimiwa mbunge, tunafahamu uwepo wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tumbatu, ingawa hatumuoni, Mheshimiwa Juma Othman Hija, Mheshimiwa diwani wa wadi ya Tumbatu Bwana Makame Ali Chum, ndugu katibu tawala Habib Ali Khatib, katibu tawala wilaya ndogo Tumbatu, waheshimiwa masheha wote wa shehia za Tumbatu, viongozi na wafanyakazi wa redio Jamii Tumbatu, ndugu waandishi wa habari, wananchi mliohudhuria, wageni mbalimbali, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Awali yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha siku ya leo tukiwa wazima na nchi ikiwa katika hali ya usalama. Pili, tunakushukuru wewe mgeni rasmi kwa kushirikiana nasi katika shughuli hii muhimu ya kihistoria katika mkoa wetu na kwa taifa kwa ujumla. Pia shukrani zetu za kipekee zije kwako mpendwa wetu ndugu katibu tawala wilaya ndogo Tumbatu, ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya redio hii, kwa namna unavyosimamia wajumbe wa bodi na kuunganisha pamoja viongozi kwenye taasisi mbalimbali zikiwemo Tume ya Utangazaji Zanzibar, UNESCO, TCRA, DW, MCT, Tadio, Internews, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ pamoja na TAMWA katika kutafuta mbinu mpya za uendeshaji wa taasisi hii muhimu kwenye jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni muhimu kujua kwamba shamra shamra hizi za shughuli zimeanza tangu mwaka 2023 mnamo mwezi wa 9 kwa matukio mbalimbali yakiwemo kusikika vipindi vitano kusifu mazuri yaliyoendeshwa na redio Jamii Tumbatu, lakini vile vile mazuri hayo yameambatana na mambo tofauti. Miongoni mwa hayo ni kugawa misafu 100 kwa madrasa 6 ambazo zipo Tumbatu na kugawa vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu vyenye thamani ya jumla shilingi milioni 5,600,000 kwa vijiji tofauti. Vijiji hivyo ni kama Gomani, Nungwi, Mtwapwani, Kilimani, Chaani, Gamba pamoja na Kinyasini. Kazi ambayo imefanywa kwa ushirikiano mkubwa na watu wenye ulemavu, ambapo imesimamiwa na wilaya ya mkoa wa Kaskazini A pamoja na umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunaadhimisha miaka 10 kuanzishwa kwa redio Jamii Tumbatu, tukishuhudia mafanikio mbalimbali ambayo yametokana na maudhui za redio yakiwemo: moja, kuimarika kwa misingi ya utulivu na amani katika mkoa wa Kaskazini Unguja unaotokana na athari za mradi wa Dumisha Amani Zanzibar na mradi wa Tujenge Maridhiano iliyotekelezwa na Tumbatu FM dhidi ya Foundation for Civil Society na Search for Common Ground. Mbili, kuimarika kwa afya za raia pamoja na mazingira ya mkoa. Redio imefanikisha hili kupitia vipindi na hamasa zilizofanywa kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali zikiwemo Wizara ya Afya ya Zanzibar na Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile Zanzibar Maisha Bora Foundation na shirika la TMAC Tanzania na kadhalika. Tatu, redio imefanikiwa kuwa na mafanikio imara na uongozi pamoja na uendeshaji, pia kuboresha mifumo yake ya kifedha, utawala pamoja na masoko. Nne, redio imefanikiwa kuwakusanya wasikilizaji kupitia Jamii SACCOS ambayo ni nguvu ya jamii, Cooperative Society, pamoja na kuanzisha kikundi cha wafanyakazi kiitwacho Safari Cooperative ili kufuatia fursa za uwezeshaji zilizopo nchini. Tano, redio imefanikiwa kulinda utamaduni wa mkoa ikiwemo kufanya vipindi vya utamaduni na kutoa nafasi zaidi za burudani za asili zikiwemo dhikri, dufu na mengineyo. Saba, redio imeingiza wafanyakazi kutoka wafanyakazi 15 tangu mwaka 2013 Na kufikia wafanyakazi 15. Tarudia tena, redio imeongeza wafanyakazi kutoka wafanyakazi 5 tangu mwaka 2013 na kufikia wafanyakazi 15 mnamo mwaka 2014 na 24. 8, kubwa kuliko yote, redio imeanzisha ujenzi wa msingi wa jengo la studio ambalo limegharimu jumla ya shilingi 10,288,000 ikiwa ni michango ya wananchi, wafanyakazi wa redio na taasisi mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, fedha hizo zimetumika kwa ajili ya uchoraji wa ramani na vifaa vya ujenzi kama vile saruji, mawe pamoja na mambo mengine. Pamoja na mafanikio hayo, kwa heshima na taadhima, pia kwa masikitiko makubwa, napenda kuzitaja changamoto ambazo zinasumbua katika redio yetu, nazo ni kama zifuatazo. Moja, ukosefu wa afisi ya redio, yani jengo. Mbili, baadhi ya taasisi zinaamini kwamba redio inapewa fungu la uendeshaji kutoka serikalini na hivyo kuchelewesha malipo ambapo wanapatiwa vipindi, lakini vile vile na kutolipa kabisa malipo hayo, kwa kuzingatia jambo hilo la kuwa redio inapata ruzuku kutoka serikalini. Tatu, taasisi zinazopewa muda wa bure kushindwa kufika kwa wakati kuhudhuria katika kituo cha redio. Nne, uhaba wa vitendea kazi kama vile kompyuta, rikoda na vyombo vya usafiri. Tano, redio kutokushirikishwa katika matukio mbalimbali ya kijamii yanayoandaliwa na serikali pamoja na taasisi binafsi ambayo yanafanyika ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja, jambo ambalo linafanya wananchi wa mkoa huu kuweza kukosa jambo la msingi, nalo ni kupata habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuunga mkono shughuli zetu za redio, hasa ujenzi wa jengo la redio Jamii Tumbatu ambalo linaleta hamasa katika jamii yetu, tunaomba kupitia hadhara hii uzindue harambee maalum ya uchangiaji wa jengo la redio. Harambee hiyo ambayo itaendelea kwenye mwezi wa Ramadhan na miezi ambayo itafuata mbeleni. Aidha, tunaomba utumie ushawishi wako ili redio ipate ruzuku ya fedha kutoka kwenye mifuko ya majimbo kwa majimbo yote ya mkoa wa Kaskazini Unguja ambao wananchi wake wananufaika kupitia na redio hii. Mwisho kabisa, tunaomba taarifa hizi za ujenzi zifike kwa viongozi wengine wazawa na watumishi wa mkoa wa Kaskazini Unguja pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo na mashirika ili na wao wapate fursa ya kuweza kuunga mkono jambo hili la redio. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuwepo kwa changamoto mbalimbali za redio, utaona kuwa risala yetu imeegemea zaidi katika kutafuta utatuzi wa suala la jengo. Hii ni kutokana na umuhimu wa jengo hilo kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali, lakini vile vile kuendeleza shughuli zetu za kila siku katika redio hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waswahili husema jungu kuu halikosi ukoko. Kwa maana ya kwamba kilio chetu leo tunaamini kitakwenda kupatiwa ufumbuzi. Baada ya kusema hayo, narudia kukushukuru mgeni rasmi kwa kuheshimisha mkoa wa Kaskazini Unguja kwa ajili ya kuweza kufanikiwa kwenye fursa mbalimbali, lakini vile vile mkoa kupata habari na kuweza kuelimika. Mungu akulipe ujira duniani na kesho akhira. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar. Asanteni kwa kunisikiliza na niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumbatu FM oye! Radio Jamii Tumbatu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mara baada ya kwisha kusikiliza maneno hayo ambayo yamesomwa kwa ustadi mkubwa, ikiwa inaonyesha kwamba vijana ambao wanapikwa Tumbatu FM wanakuwa mahiri, Si tu kwenye tasnia ya habari, hata kwenye sehemu nyingine zozote ambazo wanakwenda. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi mbalimbali pamoja na wageni ambao wamehudhuria hapa, lazima mfahamu kwamba shughuli yetu iko live. Iko live kupitia Asam Online TV chini ya kiongozi Hamisi. Hamisi ungesimama. Hamisi ungesimama wakuone. Hao ndio ambao wanatuweka live pamoja na waandishi wengine wa vyombo mbalimbali vya habari. Baada ya kuisha kumalizika kwa risala hiyo, naomba sasa niwakaribishe wale wenye sauti zao. Kama kuna mtu sikio lake lina uchafu kidogo ajichochoe apate kusikia sauti tamu nyororo murua. Sasa tunawasihi tu hapo mlipo, kaeni vizuri, kwa sababu huenda sauti hizi za wasoma utenzi zinaweza zikawafanya mkasizia mpaka kuanguka. Naomba sasa niwakaribishe wasoma utenzi kwa ajili ya kuja kutughania utenzi mororo maridhawa na murua. Karibuni sana wasoma utenzi ili muje kuthibitisha kile ambacho nimewaambia watu ambao wamehudhuria hapa jioni hii ya leo.